Today is Ash Wednesday, and for me, I just wish all the Catholic faithfuls happy Ash Wednesday. Hii ni wakati wa Lent, na tumeambiwa vizuri, wakati wa Lent you give up what you really love. It is important, and this is just to suffer with Christ the way Christ suffered. We try to survive on own source, but it's becoming very difficult. So for me as governor, what I can say is that all the monies that we have treated our patients, let us get the monies back so that we can buy more medicine. More medicine. As you know, it's just common sense. Most of the people now are just coming to the government hospitals, and it's becoming difficult for us. People saying the money is not going to government, it's going to people's pocket. We have government agencies that should be doing that job to try and find out where the money is going. So the government agencies that are there should really do the investigations to find out what is happening. It's a democratic country. Ukiangalia kama UDA, kuna wale wamevunja vyama vyao wakaingia wote kwa UDA. Ukiangalia upande wa opposition, kuna wale sasa wanaleta vyama vyao pamoja ndio waungane. It is a democratic country. Kila mtu afanye ile yake anafikiria ina, hakuna haja ya kukashifu mtu, yeah? Hapo ukiangalia wengine wanaendelea kuvunja vyama wanaingia kwa chama moja. Wengine wanaenda kufikiria vile watashikana kama vile vyama vingine. It's a democratic country, kila mtu aache afanye yake. At the end of the day watu wakutane huko kwa debe. So someone saying that we should separate the church and all those, I don't think it is right. Watu tu wajifunze kusikia, na hii dunia ni kusikizana. Watu wakae, hakuna mtu anajiweza kwa hii dunia bwana. Hakuna mtu anajiweza. Sisi wote tukae, tusikizane, tuone vile nchi yetu itaenda pamoja. Maneno ya blame game watu wawache, na maneno ya kublame kanisa watu wawache, kwa sababu sisi hata kama ni viongozi politicians, when we were looking for votes, we went to the church. We felt that the churches were important to us. Hata mimi kama governor, nilipokuwa naomba kiti ya governor, nilienda kwa makanisa na nikaongea na nikaombea kura huko. Kwa nini saa hii nianze kusema ati kanisa isiongee maneno ya nini? Na sio maneno ya siasa. Wakiuliza maswali wanauliza valid questions. So let us listen to what our religious leaders are saying. They are just asking valid questions.